Sawa, ni we pasi na shaka mwanasiasa ila chama cha upinzani kwa maana ya Chadema, ni kurudisha kidogo huku kwenye chama tawala CCM. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo tumeyaona baadhi ya viongozi kutoka chama hicho ambao ni viongozi wa serikali, lakini vile vile ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM. Tukimchukulia mfano Humphrey Polepole ambaye ameshika nyadhifa nyingi, basi na shaka kwenye alikuwa miongoni mwa wajumbe kwenye ule mchakato wa katiba, lakini alikuwa balozi Malawi, balozi Cuba, hatimaye amekuja kuachia madaraka. Lakini amekuja kuachia madaraka akitoka na ujumbe mzito kwa kulalamikia uongozi uliopo madarakani. Hii inaleta picha gani?
Mimi simpongezi Polepole na wala simlaumu. Nikimpongeza sijui nitampongeza kwa lipi, ila tu niseme amekuwa jasiri. Amekuwa jasiri kwa sababu kwenye zama hizi ambazo kila mtu anajitahidi kujipendekeza kwenye utawala uliopo, ni watu wachache sana wenye ujasiri wa kusema najiuzuru. Ni watu wachache sana. Kwa hiyo kuna watu wengi kwenye mfumo wa serikali iliyoko madarakani hawafurahishwi nao, hawafurahishwi na namna nchi inavyoendeshwa, lakini kwa sababu ya uoga wameshindwa kujiuzuru au kung'atuka. Wanasema basi bwana, sasa tutafanyaje? Basi bwana. Yumo anakula mshahara, maisha yanaendelea. Kwa hiyo ni kikubwa kwenye issue ya Polepole labda ni hicho kwamba amechukua step ya kijasiri kufanya hilo jambo. Lakini upande wa pili wa Humphrey ni kwamba yeye alikuwa ni sehemu ya mfumo ulioifikisha nchi hapa. Tumeshuhudia mabadiliko makubwa sana ya nchi kuingia kwenye utelezi wa demokrasia kuanzia mwaka 2015 kuja leo, miaka 10 iliyopita. Nchi yetu imefika kwenye utelezi mzito sana. Tumepita kwenye nyakati ngumu sana. Tumepita kwenye mambo mazito sana ya kidemokrasia. Polepole ameshiriki. Polepole alikuwa ni mjumbe wa tume maalum, tume ile ya Jaji Warioba ya katiba. Na mimi nimehudhuria vikao vyake vingi sana pale Ubungo Plaza. Alikuwa na ile midahalo mingi mingi.
Ya katiba ikiongozwa na Mvicha
Sasa alikuwa ni mtu ambaye yuko so much vocal. Lakini baada ya serikali ya Magufuli kuingia madarakani, kumbuka alipewa kwanza kuwa wilaya.
kwa wilaya
Pelekwa Musoma kule nyumbani nakumbuka, akawa mkuu wa wilaya, baadaye akapelekwa sijui Dar es Salaam Ubungo kama sikosei.
Ubungo hapo,
Baadaye akateuliwa kuwa katibu wa uenezi wa Chama cha Mapinduzi.
katibu mwenezi,
Katibu wa uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Baadaye baada ya uchaguzi wa mwaka 2020 akateuliwa kuwa mbunge. Kama unakumbuka.
Mbunge wa kuteuliwa.
Mbunge akuteuliwa na rais, teuliwa kuwa mbunge. Sasa hakukaa kwenye ubunge, Mungu alipofanya ya kwake, mwenda zake akaenda zake. Alivyokuja rais mpya, nafikiri hakumpenda kuingia bungeni na hakupenda labda aendelee kuwa, kwa sababu alikuwa mbunge lakini bado ni msemaji wa CCM. Nafikiri hakupenda sasa hicho kiendelee, au labda kama ndani ya chama chao kulikuwa na mpango wa kumuondoa, wanajua wenyewe, akamteua kuwa balozi. Sasa katiba inampa rais mamlaka ya kumteua mtu kuwa mbunge, lakini haimpi rais mamlaka ya kumuondoa kwenye ubunge wake. Kwa hiyo ulielewe. Kwa hiyo mbunge ajiondoe, mbunge aliyeteuliwa na rais ili aondoe ubunge wake, ni ama yeye mwenyewe ajiuzuru au rais ambadilishie majukumu ambayo yatamfanya asiwe nani? Mbunge. Sasa rais pengine hakutaka, pengine nasema pengine hakutaka Humphrey Polepole awe mbunge, akamteua kuwa balozi. Sasa unapoteuliwa kuwa balozi tena nchi ya mbali, obviously hautakaa nchini. Sasa usipokaa nchini maana yake unaachia nini? Ubunge. Kwa hiyo ikambidi aachie ubunge na akapelekwa hiyo nchi ya kwanza, sio ilikuwa Malawi, sio wapi, akapelekwa huko, alafu baadaye akabadilishiwa kituo cha kazi akapelekwa Cuba. Sasa nachotaka, nimetoa kwa historia, lakini nachotaka kuongea hapa ni kwamba Humphrey Polepole ana historia ya uharibifu.
Yaani ni miongoni mwa watu, kwa sababu wakati wa Kikwete tulikuwa tunalumbana kweli, fair ground haikuwepo kweli, lakini hizo za nyuma hizo awamu za nyuma hizo zilikuwa they were shy sometimes, walikuwa na kaibu fulani hivi kwamba ni kweli tumewanyanyasa, ni kweli tumewatesa, lakini sasa ikifikia tuwaache hapa, ni kweli tunawaibia uchaguzi, ni kweli tunafanya hiki na kile, lakini tuwaruhusu baadhi wa usehemu ambapo wananchi wakigoma, tunamtaka mbunge wetu atangazwe. Unaona? Sasa ilivyokuja wakati wa Magufuli ndo mchakato mzima mwaka 2020 ukaibiwa. Sio kuiba uchaguzi, mchakato mzima wa uchaguzi ukaibiwa. Polepole was inside. Kwa Polepole ameshiriki kwa namna moja ama nyingine kuiharibu nchi, kwa sababu yeye alishiriki kupika yanayotokea leo. Sasa kwa Mungu toba inakubalika. Hatujui sababu gani iko nyuma ya kujiuzuru kwake, lakini kama sababu ni zile ambazo amezieleza kwenye barua yake iliyosambaa kwenye vyombo vya habari ya kujiuzuru, tunamchukua kama ni mtu ambaye amethubutu. Ni kweli nchi haina haki, ni kweli demokrasia iko vizuri, ni kweli kuna unyanyasaji, abductions na vitu kama hivi. Sasa kama amejiuzuru ubalozi alafu apiganie haya, tutamuita kwamba ni mtu ambaye ameamua kutubu, arudi kwenye misingi sasa ambayo tulimuona nayo kabla ya yeye kupewa tonge. Kwa sababu
Wakati wa mwanaharakati.
Wakati wa wanaharakati wake, kwa sababu baada ya kupewa tonge likakaa mdomoni akashindwa kulimeza, kwa akashindwa kuongea, mdomo ukawa mzito. Sasa pengine ameamua aliteme tonge sasa kwa sababu limemshinda kumeza, ili sasa mdomo wake ubaki kuwa mwepesi aongee. Kama atakuja huku tutasema amethubutu, amethubutu. Lakini kama amejiuzuru ili anyamaze, hatakuwa ametusaidia, kwa sababu watu waliokaa kimya wakati wa mateso hawana msaada, ni wako upande wa oppressors. If you keep silent during the operation, wewe uko upande wa oppressor. Kwa hiyo kama amekuja ili na yeye kuendeleza mapambano, hiyo ni hatua ambayo tunasema amethubutu. Lakini historia itamwandika upya kuanzia hapa atakapoanzia. Ila kwa sasa, kwa sababu hatujaona juhudi zozote za kwake, tunakumbuka kwamba yeye ni miongoni mwa watu walioiharibu nchi, waliosababisha utelezi mkubwa kwenye demokrasia ya nchi yetu.